Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mara baada ya michezo tofauti tofauti ambayo imepigwa kwa siku ya leo na matokeo ambayo kila timu imeweza kupata matokeo kulingana na uwezo wake, ni kwamba Simba Sports Club leo wamebuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Kagera Sugar. Moja kwa moja ni kutangazie msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania mara baada ya michezo yote ambayo imechezwa hii leo katika viwanja tofauti tofauti. Timu ya kwanza ni Yanga Sports Club, wamecheza michezo 26 na wana jumla ya pointi 57, na timu ya pili ni Simba Sports Club, wamecheza michezo 23 na jumla ya pointi 55. Timu ya tatu ni Azam FC, wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 50, na timu ya nne ni Biashara United, wamecheza michezo 27 na jumla ya pointi 41, na timu ya tano ni KMC FC, wamecheza michezo 27 na jumla ya pointi 40, na timu ya sita ni Ruvu Shooting, wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 37, na timu ya saba ni Dodoma Jiji FC, wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 37. Ruvu Shooting na Dodoma Jiji wana pointi 37 kwa 37, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Timu ya nane ni Tanzania Prison, wamecheza michezo 25 na jumla ya point 34, na timu ya tisa ni Polisi Tanzania, wamecheza michezo 27 na jumla ya point 34. Kwa Tanzania Prison na Polisi Tanzania wanalingana point, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Huku pia timu ya 10 ni Coastal Union, wamecheza michezo 27 na jumla ya pointi 33, lakini pia timu ya 11 ni Namungo FC, wamecheza michezo 21 na jumla ya pointi 31, na timu ya 12 ni Gwambina FC, wamecheza michezo 25 na jumla ya pointi 30, na timu ya 13 ni Mtibwa Sugar FC, wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 28. Timu ya 14 ni JKT Tanzania, wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 27, na timu ya 15 ni Kagera Sugar FC, wamecheza michezo 27 na jumla ya pointi 27. Hapa tukiangalia kwa JKT Tanzania na Kagera Sugar wote wana jumla ya pointi 27 kwa 27, tofauti ni mchezo mmoja, Kagera ikitangulia JKT mchezo mmoja, japo magoli wanazidiana, ndio maana JKT imetangulia, Kagera Sugar imefuatia. Lakini pia timu ya 16 ni Mbeya City FC, wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 24, na timu ya 17 ni EF Sports Club, wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 24. Mbeya City na EF wanalingana pointi, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Na timu ambayo iko mkiani hadi hivi sasa ni timu ya Mwadui FC, wamecheza michezo 27 na jumla ya pointi 16. Unauzungumziaje msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania, lakini pia na michezo iliyopigwa hii leo katika viwanja tofauti tofauti? See you next, bye bye.